Mwanamke aliyedaiwa kuwaua watoto wake wanne huko Naivasha katika kaunti ya Nakuru amefikishwa mahakamani leo kujibu mashtaka ya mauaji. Beatrice Mwende Kimudhoi mwenye umri wa miaka 42 anadai kuwa vitendo vyake vilisababishwa na mapepo. Charity Mwangi na taarifa hiyo.
Habari za kisa cha mama kuwaua watoto wanne zilipokelewa kwa mtamauko na uchungu miongoni mwa majirani zake Naivasha. Mama huyo alifikishwa mahakamani leo kujibu mashtaka ya mauaji. Mama huyo mzazi sasa amepata fahamu na kung'amua masaibu yaliyomfika.
I'm a teacher. I'm a mentor. I've never even done anything wrong that I can say I can do. So even myself, I don't believe that I can kill somebody.
Anatueleza kuwa matukio hayo yalisababishwa na mapepo yaliyomshinikiza kuwanyonga watoto wake. Anadai mapepo hayo yana ushirikiano na mpenziwe wa zamani.
I think Evans, who happened to be my ex-boyfriend, I'm suspecting he's the one who caused all that. He used my body to struggle the children.
Na basi akatii na kuanza na mwanawe mchanga Whitney Nyambura mwenye umri wa miaka 2. Kisha akageukia Melody Warigia mwenye umri wa miaka 8, Willy Macharia mwenye umri wa miaka 6 na Samantha Njeri mwenye umri wa miaka 4.
He heard as if something is telling me to kill her. And that is what I did. I struggled the girl with no much strain. Then I placed her, I covered her with a baby shawl.
Katika barua hii alijieleza kwa watoto wake wawili waliosalia hai. Alipanga mazishi ya watoto wake wanne na hata kueleza madeni aliyokuwa nayo. Haya yote anayakumbuka.
Because I don't have a piece of land. And of course, whatever that has happened, my children has to be buried. So I don't want to bother so many people. Just request my brother, either one of them, because they are close friend of mine, to give somewhere where we can bury my children. And I told my son categorically not to engage in any dealings with Evans, who is my ex-boyfriend, because he is evil.
Anajuta sana huku akiomba ingelikuwa ndoto, lakini kwa haya yote maisha yanazidi kusonga mbele huku kesi yake ikiahirishwa hadi atakapofanyiwa uchunguzi wa kiakili. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 6 Julai. Charity Mwangi, NTV.